Tumeomba na nilikuwa nataka turudie ombi moja kwa sababu ni ya muhimu sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inatuambia tuombe bila kukoma, kwa sababu hiyo ndiyo sehemu yetu ambayo tuna ushirika na Bwana. Maombi ni ushirika na Bwana. Bwana asifiwe. Ukitaka kujua uko na wakati mzuri na Mungu, ni wakati ambao unaingia kwa maombi. Bwana asifiwe.
Amen.
Najua kama taifa kuna mambo mengi yanakumba, na saa zingine shetani angependa kuleta distraction kututoa katika our focus. Bwana asifiwe.
Amen.
Mkiona mashule zinafungwa, hiyo sio kawaida. There is something about inaleta distraction. Ukiona wazazi wanalia juu ya watoto wao juu wamekufa, hiyo unajua ni adui ameingilia katikati. Bwana asifiwe. Ukiona watu wanachoma shule, shule haifai ichomwe. Kama kuna kitu inafaa ichomeke ni takataka, lakini sio shule. Bwana asifiwe.
Amen.
Pahali tunapata elimu, tunapata ufahamu, pahali tunatengeneza uso wetu, yani our future, haifai pahali ambapo penye panakuwa destroyed, inafaa pahali ambapo panalindwa. Bwana asifiwe.
Amen.
So we want to take charge. Tunataka tuchukue nafasi just to pray for our children. Biblia inatuambia in Psalms 127 verse 3 ya kwamba hao watoto that the heritage from the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Now we cannot just keep silent, hatutanyamaza wakati tunaona their future being messed up. Ambie jirani wako hatutakubali tukiona shetani akiharibu
Karibu.
usoni wa watoto wetu. Lazima tuchukue jukumu na lazima pia tusimame katika pengo. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo andiko inasema, behold children are the heritage from the Lord, the fruit of womb is a reward. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ni verse 127 chapter 3 ambayo inamaanisha kwamba watoto ni baraka kwetu. Watoto sio mzigo, watoto ni baraka kwetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ambao wanawakilisha usoni. Yaani tukiona watoto hivi tunajua there is a future generation. Bwana asifiwe.
Amen.
Bila watoto tunajua hapa hakuna matumaini ya miaka zijayo. And that's why we need just to pray ya kwamba kwa sababu hao ndio watakuwa na familia na hao ndio wataendelesha kazi ambayo Mungu amekusudia kufanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata katika jamii yetu kuna daktari maybe alichomeka katika Utumishi Girls, kuna wakili labda alikufa katika Utumishi Girls, kuna mtu alivunjika spinal cord. Hiyo ndiyo shetani anapigana nayo, na hiyo hatuwezi kunyamaza kimya, hatuwezi kunyamaza kimya. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunapoona mashule zinafungwa, kama jana nilikuwa naangalia katika mtandao nikaona Bungoma High School watoto wanaachiliwa saa 2 ya usiku. Sasa saa 2 ya usiku wako kwa mkono ya nani? Bwana asifiwe. And sisi kama wazazi, sisi kama ambao Mungu ametupatia nafasi ya kuweza kuwakuza katika jamii hii, lazima tuelekeze katika njia za Bwana, na lazima tuwaombee, na lazima tusimame nao. Bwana asifiwe. Na lazima tuwalinde.
Amen.
Ambie jirani wako, lazima tuwalinde,
Lazima tuwalinde.
na lazima tuwalinde. I wish kila mtu tungekubaliana na kitu na drive, kwa sababu lazima tuombee our future generation. Bwana asifiwe.
Amen.
Una imagine Kenya bila daktari inamaanisha tutakufa sana, kwa sababu hatuna hatakuwa na mtu wa kututibu, si ndio? Kenya bila driver inamaanisha hatutaenda kutoka hapa mpaka kwenyu. Tunakubaliana?
Yeah.
Yes, so we need just to pray because we will not just keep quiet. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mzazi mmoja alikuwa analia ya kwamba mtoto wake aachiliwe huru katika koti. Naye mtu mwingine akasema, I wish huyo mzazi angechukua na mtoto wake wapelekwe kwa mochari waone kazi gani walifanya. Bwana asifiwe. And that's why we must cry for our children, we must pray for our children. So I want you to close Your eyes and pray for this nation. Ombea taifa hili, ombea taifa hili, ombea hawa watoto, ombea hii kizazi ambayo kinakuja. Mungu ni wa vizazi zote na Mungu ni wa hii kizazi pia. Mungu ataokoa watoto wetu, Mungu atalinda watoto wetu, Mungu atawaepusha katika jina la Yesu. Bwana, tunakataa vifo, tunakataa uharibifu, tunakataa njia yote ambayo ingekuja kinyume na watoto wetu. Hatufurahii yale ambayo yanatokea, hatufurahii wazazi wakizika watoto wao, tunakataa hiyo katika jina la Yesu. Hatufurahii tukiona destiny zikiwa zikiibiwa. Oh Bwana, tunaomba utusaidie. Hatufurahii yale Mungu Baba watu wakibadilishiwa hatima zao katika jina la Yesu. Kilio chetu ni kwa watoto wetu, kilio chetu ni kwamba Bwana ingilia kati juu ya watoto katika jina la Yesu. Tunajua wazazi wanaomboleza, wazazi wanalia, wazazi wako na uchungu, wazazi wanajiuliza maswali, lakini Bwana tunaomba wakati kama huu, just enter in, just intervene. Bwana, hatufurahii tukiona mashule yakichomeka, hatufurahii Bwana tukiona watu wakikuwa na wasiwasi. Bwana, tunajua kazi ya mwovu shetani ni kuharibu, kuua na kuangamiza, lakini ewe Yesu ulikuja kwamba tuwe na uzima wa milele na uwe tuwe na uzima teletele katika jina la Yesu. Bwana, tunaharibu kila mipango, kila njama, iwe ni katika system ya education, tunaharibu penye tumelala, penye Mungu Baba tumezubaa, penye tumeketi Mungu Baba tukasema shauri yao. Hapana Mungu Baba, tunachukua ushukani. We are taking over, we are taking over, we are taking over in the name of Jesus Christ. Bwana, tunaomba tukisema kwamba rehemu watoto wetu. Ombea watoto wako ukisema Mungu awarehemu. Ombea ndugu zako ukisema Mungu awarehemu. Ombea wajukuu wako ukisema Mungu awarehemu. Ombea hawa watu ukisema Mungu warehemu. Bwana, rehemu kizazi hichi, rehemu watoto hawa, rehemu nchi yetu Bwana, ya kwamba watoto ndiye the heritage which comes from the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Omba ya kwamba Mungu awalinde, awalinde na mwovu, awalinde na mharibifu, awalinde kwa kutoka katika mikono ya adui wao. In the name of Jesus. Lord, we pray for every child in this nation. Lord, we pray that, Lord, oh, protect them, Lord. Protect each and every one. Protect our children. Ai Bwana, hatutaki wazazi wazike watoto wao. Tunataka Bwana watoto hawa watembee katika hekima, watembee katika kumcha Mungu, watembee katika mapenzi ya Bwana, wataingia katika kusudi ambao Bwana umekusudia siku ya leo katika jina la Yesu. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunanena ulinzi kwa watoto wetu. Tunanena ulinzi wa Bwana, ulinzi wa Bwana juu ya maisha yao, ulinzi wa Bwana, Bwana, katika jina la Yesu. Wakiwa shuleni tunaombea ulinzi, wakiwa katika mtaa tunaomba ulinzi wa Bwana, wakiwa barabarani tunanena ulinzi wa Bwana. We are not just going to allow the enemy to take over. We are not going to allow the enemy to steal their destiny. We are not allow the enemy kwa paralyze in the name of Jesus. Tunasema visa vya moto tunaikomesha katika jina la Yesu. Visa vya ajali tunakomesha katika jina la Yesu. Ewe mwovu shetani, As we, Lord, we repent, tunapotubu, tunaomba tukilia, rehemu nchi yetu, rehemu watoto wetu, katika jina la Yesu turehemu. Hey, turehemu katika jina la Yesu, turehemu. In the name of Jesus Christ, Lord. Hey, Jesus, take over, take over, take over. Ambia Bwana, take over every child. Ambia Bwana, take over every person. Ambia every Bwana, take every control in the Pigia Bwana makofi. Tunajua watoto ni baraka, we shall be praying for them every day, just one hour just praying for our children because ni baraka kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
So kitu ambayo ni baraka ni kitu cha thamani mbele za Bwana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hao ndio the inheritance, yaani hao ndio urithi ambao watachukua from us wakipeleka mbele. Hakuna mzazi atakasirika akiona mtoto wake amebarikiwa, anatembea katika njia ya kunawiri, anafanya ama kutekeleza kazi ya Mungu, kwa sababu utafurahia na utajivunia. Na hiyo shetani hataki kujivunia, anataka uhangaike, ukasirike, mpaka uwalaani. But tuko hapa kubadilisha hayo na kuwabariki. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. We thank God kwa sababu ya siku ya leo. Asanteni sana, last week mliniombea na niko na ushuhuda, Mungu ameniponya na nasimama mbele yake nikisema kwamba Mungu ni mwema.
Amen. Yes.
Amen. Tupigie Bwana makofi.
Hallelujah.
La pili ni hii wiki imekuwa kwangu imekuwa very busy na mambo mengi, changamoto mingi.